Kwa jina la Yesu, mahali popote mlipo, ni sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Kristo. Basi moja kwa moja kabisa ninatamani leo, pasipoteza muda, siku ya leo ni maombi tu, na haya maombi yatakusaidia sana wewe ambaye utakapoamua kwa moyo mmoja na kutamani kutoka mahala ambapo panapo giza lililokuzuia kwa muda mrefu, unaweza ukatoka kabisa kwa neno la Bwana. Kwa hiyo cha muhimu tu ninachotamani kuzungumza na wewe siku ya leo ni kwamba nenda katika roho, ili kila kitu ambacho unaona kinachokuzuia katika wokovu wako kikaweze kuondolewa kabisa kupitia neno la Kristo Yesu, na utapata kuvuka sasa. Ndicho tunachokwenda kujifanya siku ya leo. Kwa hiyo usiku huu ni wa muhimu sana kwa watakatifu na kwa wote ambao wanatamani sana kushinda vita, wanaotamani sana kushinda vita. Kwa hiyo maombi yetu ndiyo atakayoweza kutusaidia, na tutapata nguvu kubwa sana, na tutapata nguvu kubwa sana. Kwa hiyo natamani tuyafanye haya maombi kwa dakika chache, na neema ya Kristo ikaangaze kwako kwa njia ya msalaba, kwa njia ya nguvu ya jina lake. Ni usiku sahihi sana kwa watakatifu na kwa waombaji, muda huu ambao wengine wakiwa wako katika usingizi, kwetu sisi ni usiku wa maana sana katika vita vyetu vya kiroho, na tutapata nguvu sana ya kuendelea zaidi sana katika Kristo. Kwa hiyo natamani tufanye hili jambo kwa pamoja siku ya leo, ili Bwana akajitwalie utukufu yeye mwenyewe, na wewe ukapate kubadilishwa kwa njia ya neno lako, kwa ajili ya neno lake huyu Kristo. Ikiwa kuna hali yoyote ili kukuzuia, kupitia tu maombi ya siku ya leo, kuna nguvu itapenya tena ndani yako, kuna mamlaka ya kiungu yatapenya ndani yako kupitia maombi ya siku ya leo. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, jiachilie mbele za Bwana, imani yako ipate kuongezeka na ukavunje, ukaharibu kila ufalme, nguvu yoyote ile ikiwatamia na kukuzingira mbele zako. Na tutatumia jina moja tu, ambalo jina hili ni jina la Yesu, ambalo limejaa, lina mamlaka ndani yake, na hili ndilo tutakalolitumia hili jina kwa ajili ya kusafisha njia zetu. Hili jina ndio lenye mamlaka, lina uwezo ambalo linaweza kutatua matatizo ya kila mmoja akapata kuwa huru kabisa. Ni Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo ninatamani kabla ya kuendelea sana, endelea kutaputapu kipindi chetu tu, tukaingie kwenye maombi haya mahali popote ulipo, na nguvu ya Kristo itatembea tena siku ya leo kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo cha kukupa tu ni kwamba ili uweze kuisikia na kuiona hii nguvu ikitembea na wewe, kaa tu katika hali ya kiroho sana. Kaa katika hali ya kiroho sana. Kuna kitu hapa nakitengeneza na kiweka sawa ili tuende mbele za Mungu moja kwa moja, lakini tutaanza na maombi ya toba kama tunavyopenda siku zote. Tutaanza na maombi haya ya toba ili wewe pale ulipo tuweze kupata kibali mbele za Bwana tunaposafiri sasa kwenye maombi haya. Tunaposafiri kwenye maombi haya, hii nguvu iweze kutuatamia. Luku, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ninakuomba tu, usiku huu ni sahihi sana kwako, na Bwana atakutembelea. Nina uhakika kabisa Bwana atakutembelea katika usiku wa leo. Bwana atakutembelea. Naomba nikiseti vizuri hichi kitu hapa. Kuna nataka niondoe hii edit hapa na nilivyokaa ili nyunyuzia maji wakati wa ukame, ili nisinyauke. Basi twende mbele za Mungu moja kwa moja kwa njia ya damu ya Yesu. Mahali ambapo unapoona kuna uzito, kuna hali yote ya udhaifu, kunaona kuna kushindwa, sasa tukaite nguvu ya damu ya Yesu juu ya maisha yetu, na baada ya kuita hiyo nguvu itashuka Kama ni ukombozi utatokea, kufunguliwa kutatokea.
Jina la Bwana,
Sasa ninaomba tuende mbele za Bwana kwa pamoja.
niko mahali
Inawezekana itakuwa ni dakika chache sana, lakini dakika chache tutatumia kuhakikisha nguvu ya Mungu inadhihirika kwa kila moja.
nahitaji neema nahitaji wa Bwana zinisaidie, kwa sababu kimbilio letu wewe, kwa sababu
Sasa tuende kwa pamoja, tuende kwa pamoja, mtu mmoja leo aweze kufunguliwa na Yesu Kristo akajidhihirishe ndani ya mtu mmoja.
Mungu sawa na neema. Unisaidie,
Napoweka hii namba hapa yetu ambayo tuna kila wakati, lakini nakupa utume kabla hatujaanza.
Mtakatifu, unisaidie Mungu wangu.
Naomba fanya kazi ya kutaptap kipindi chetu wakati huu ninapomalizia kuseti hii mitambo yetu hapa.
Ninalileta Baba, ninaomba Bwana
Naomba tuendelee kutaptap kipindi chetu sasa, ili naposeti hii
Roho Mtakatifu. Baba, neno lako katika Isaya sura ya kwanza
sehemu yetu ya kuweka namba yetu hapa.
neno lako linasema ya kwamba aya
Endelea kutaptapu mtu wa Mungu hapo ulipo,
Bwana, dhambi zenu ijapokuwa
endelea kutaptapu majira haya ili tufikie hata angalau kwenye K, na wewe nguvu ya Mungu itasafiri pamoja na wewe muda huu.
kama sufu, mkikubali
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni neema ya Kristo.
oh, mtakuwa
Ni maombi tu siku ya leo, wewe ambao usiyeweza kuomba kupitia majira haya, Bwana atakujalia nguvu ya kuomba.
kama ya nchi. Ninaomba Baba, mwimba tenzi lakini anasema
Tuna uhakika kabisa utapata nguvu tena ya kimaombi ndani yako, utapata nguvu ya kimaombi sana ndani yako.
yaliyotoka
Naomba uendelee kutaptapu wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi chetu, tufikie kwenye K. Leo ni maombi tu, nimesema maombi ambayo yatafanyika, lakini twende mbele za Mungu tusome kitabu kimoja hapa. Kitabu cha neno la Bwana kinasema hivi
Ninahitaji ukombozi wako,
katika kitabu cha Zaburi. Wewe ambao uko na Biblia hapa, naomba ufungue kitabu chako ili tupate kusoma hapa ujumbe huu pamoja na wewe mahali popote ulipo.
naomba usiniache
Fungua kitabu cha Zaburi,
angamia kwenye usiniache
kitabu cha Zaburi 51 kwa ajili ya kujiandaa katika maombi yetu kwa muda huu. Kitabu cha Zaburi kwa imani, fungua tu, tuiendee toba ya kweli, tuendee msalaba.
tena, ili niweze
Tutakapoendea msalaba kwa mioyo ya upole sana ndani yetu, huyu Kristo atajitokeza tena kwetu.
na Kristo aliye hai,
Kwa hiyo twende mbele za Bwana moja kwa moja kama ilivyo, kama vile desturi yetu ilivyo kila wakati.
kwa ajili yetu tunalitia jina lako
Basi twende mbele za Mungu ukiwa una tap kipindi chetu wakati huu. Neno la Bwana linasema hivi, kitabu cha Zaburi 51: E Bwana Mungu ni rehemu, E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
hiyo. Naomba neema
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Unaelewa hapa ili neno linavyoeleza. Kwa maana yake tunapozungumza, kwa nini nazungumza hichi kitu? Ninazungumza hiki ndicho kizuichi ambacho kinazuia maombi yetu yasiweze kufika mbele za Bwana.
uweze
Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kwa njia ya toba ndiyo tunamwendea Mungu.
moyo wangu,
Kwa njia ya damu ya Yesu tunaingia nguvu ya Kristo tena.
moyo wangu wewe Yesu
Tunapata kibali na kusaidika. Tunapata kuharibu kila nguvu za giza. Tunapata kuharibu uganga na uchawi. Tunapata kuharibu uchafu wote uliokaa ndani ya roho za mtu mmoja. Kwa sababu jina la Yesu natamani tukalitumie kwenye maombi haya. Ili jina la Yesu tukalitumie katika maombi haya. Kwenye toba tukalitumie, kwenye kifungo tukalitumie, kwenye roho yoyote iliyokuvaa, roho ya zinaa, roho ya Yezebeli, roho ya mama magaba, binti unaota ndoto za ajabu ndani yako, kuna roho tu. Wewe mwanaume unaota huko na mwanamke, zile roho tutazifukuza kupitia jina la Yesu pekee. Zile roho tutaziondoa kupitia damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tukalitumia hili jina kabisa liweze kutusaidia muda huu, kwa sababu usiku huu wa manane ni usiku ambao una nguvu sana. Ni majira ambapo anga liko vizuri. Ni wakati ambapo watu wa kiroho wanakutana. Ni watu wanaomcha Mungu wanakutana wakati huu. Ni watu wa Mungu wanaopokea karama, wanaopewa uwezo wa kusimama tena.
Waliokuwa wameanguka kimaombi wamerudi nyuma, ndio wakati wa kuinuka tena ndani yao kupitia maombi haya ya toba na matengenezo kwenye Injili ya nyakati za mwisho. Mtu aliyekuwa amerudi nyuma kiroho anainuliwa katika maombi ya usiku wa manane. Mtu ambaye alikuwa amerudi nyuma sana, alikuwa na hali yote ya udhaifu ndani yake. Tunapokutana katika ulimwengu wa roho, maombi ya usiku ni nguvu, ni desturi iliyokuwa kwa Kristo alipokuwa akienda katika milima mbalimbali usiku, anaenda kuomba ndani yake. Alikuwa akiomba usiku wa manane, unasiri kunako nguvu. Sasa sisi tunakitumia nini hapa? Tutalitumia jina la Yesu kila mmoja. Yaani kwenye maombi yako litamke jina la Yesu. Yaani katika njia zako tamka damu ya Yesu. Kama kulikuwa kuna giza na utelezi na ugiziwi na uharibifu, limetupwa giza. Ni wewe mwenyewe utakapoomba pasipo mtu yote kukuombea, utakapoamua kusafiri, utakapotamani sana kukulia wokovu kwa njia ya maombi, manake Kristo atakupa nguvu, manake utakwenda kupenya, utaona nuru ikitembea, na hii nuru utaiona kupitia jina la Yesu pekee. Utakapoendelea kulikiri, ndio linalosafisha njia zetu, kwa sababu jina la Yesu ndio kila kitu. Tunahubiri injili kupitia jina.